Bwana, mara baada ya kuweza kutoka kuishuhudia bana challenge ya mtu mzima Ghana kutokea pale nchini Ghana mwenyewe au bana, akiwa anakimbia akifanya mazoezi by the way, lakini pia alikuwa anakia bana akiwa anasindikizwa na zile ndinga zake za kifahari nyuma. So sasa hiyo ikaja ikazua gumzo sana by the way, mtu mzima bana Derulo kutokea Marekani akaja kaichapa tena challenge hiyo hapo hapo, akakama ikandamiza msumari vikawa moto kinoma. Siku kadhaa mbele akatokea Mnyamwezi kutokea pale Konde Gang, namzungumzia Konde Boy Harmonize TZ, Makonde mwenye voko zake mkali wa melody kutokea nyumbani Tanzania bana, alichapa na hiyo challenge yake by the way, ikawa kali kinoma, watu wakasema ehe, huyo hapa ndo Makonde sasa ambayo tumekuwa tunamhitaji. Alafu kwenye caption pale akaandika mind your business. So akasema kwamba fanya mambo yako ambayo unahisi yanakuwa yanakufurahisha wewe, sio kwamba unakuwa una uzingatia wengine. By the way, ilikuwa ni siku ya stress mchana yake. Sasa mtu mzima alifanya hiyo challenge ambayo ilikuwa imeenda viral kinoma kupitia mitandao ya kijamii. Tukaja kuona pia Stanley Bakora akaja kufanya challenge naye akiwa amechukua bajaji au bana, akaja akatia challenge kama hiyo hapo, ikawa noma pia, ikaenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, akaja akajibu e bana. Sasa jana kupitia mitandao ya kijamii tumeweza kumshuhudia mfanyabiashara lakini pia mwana mitandao tajiri mwenyewe anaitwa Chief Goodlove. E bana, akaona sio unyonge, akaichapa challenge yake na ndinga zake kali za kifahari, akawa anaduka nazo mtaani like this, watu wakawa wanasema yes, tajiri ameamua kusema. So bana, ni tajiri Chief Goodlove ambaye ameweza kutamba kwa siku ya jana, akiwa na challenge zake na ndinga zake ambazo amekuwa akifanya nazo mazoezi bana. Sometimes ukiwa na pesa unafanya kitu ambacho unakuwa unakihitaji, so kile kitu ambacho wenzako wanakuwa wanakihitaji. Mimi naitwa Chris, niambie ni challenge gani ambayo umeweza kuipenda zaidi kati ya hizo tatu ambazo zimeweza kufanyika, mkali Konde Boy Ghana, Derulo na Chief Goodlove.